Mimi naoa na nataka nioe mama, chuma ya ukweli, yani ni jiko jiko kweli kweli, yani au sio?
Jina lake maarufu anaitwa Kenyonyo. Huyu ni kijana kutokea hapa Arusha ambaye anawakilisha kundi la Kizazi OG ambacho kimekuwa kikitrend sana kwenye mitandao ya kijamii kwa jinsi ambavyo wao wamekuwa wakifanya kazi yao ya sanaa. Leo hii tunaye hapa Kenyonyo akiwa na kundi lake zima la Kizazi OG, na kikubwa ambacho tumekuja kuzungumza naye ni kuhusiana na ile kadi ya mwaliko ambayo tumeona ikisambaa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha kwamba Kenyonyo sasa hivi ameamua kufunga ndoa, na ndoa yenyewe anataraji kuifunga tarehe 20 ya mwezi wa 9 2024. Wengi walikuwa wanajiuliza, je, ndoa hii ni kweli au kuna kitu ambacho kinatengenezwa? Sasa leo tumempata kwenye interview tuweze kuzungumza naye aweze kutueleza undani kuhusiana na hilo.
Inakuwa fresh tu.
Shwari.
Shwari.
Mambo yanaendaje mzee baba?
Baba, mambo ni shendeli. Mambo ni moto, kitu imebamba, ni moto sana. Jina langu mimi naitwa God.
Godfrey. Sasa hivi una umri gani?
Na miaka kama yote huko na yani mtu akikuuliza miaka yangu, yani miaka yangu ni kama yote. Maarufu wangu mimi umetokea kwa kutokunijua mimi, watu wananijua. Wananijua zaidi. Yaani hiyo ilikuwa, lakini sasa mimi sasa unajua tena brother, mimi naoa. Mimi naoa bana brother. Au wewe bado hujapata mke?
Nilitumia kadi ya mwaliko, lakini sasa leo nikabidi nikutembelee rasmi niweze kujua, je, ni kweli Kenyonyo unaoa au unaandaa nyimbo yako mpya?
Yaani mimi kwa ujumla mimi naoa na nataka nioe. Na nyimbo hii ninataka nimwimbie mke wangu mimi. Yeye kama yeye.
Ni nyimbo au unaoa kweli?
Naoa kweli, yani ni kitu serious. Kitu ambayo iko serious kabisa brother. Yani kwanza nimeshaachia hiyo ngoma hiyo. Hiyo ngoma ni ya moto sana ise brother.
Hiyo nyimbo ambayo umeiachia ni kwa ajili ya siku ya harusi yako ambayo ni tarehe 20 utaitumbuiza wakati mnafunga ndoa.
Uhakika hiyo ngoma ni mpya na pia nimeachia, na pia hiyo ngoma ni kwa ajili ya kumwimbia mimi mke wangu mimi. Mapema, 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 mapema. Bora hata ningekujua mapema. Mapema, mapema. Mapema, mapema. Bora hata ningekujua mapema. Mimi nimemshirikisha Lody Music. Kabisa. Yaani huyo mwanamke naenda kumuoa mimi sio Dipa, lakini ni mama. Chuma ya ukweli, yani ni jiko. Jiko kweli kweli yani, au sio? Bana.
Ana umri gani?
Ana umri kama wote tu jamani, ana umri kama wote. Si ndio, si uhakika. Wewe unajua kutoa kadi mapema ni uhakika kabisa. Huku tukiwa tunajua watu watatusapoti. Kwa hiyo mtu lazima asapoti ile kazi.
Watu watakutana naye siku ya harusi au?
Watu watakutana naye hiyo siku ya harusi. Lakini ni mtu ambaye nataka mimi nimuoe, na sherehe hiyo itafanyika huko nani, huko Karatu huko.
Kwa majina mimi ni Rankada yenyewe ya spini ule ule unanimanya kizazi ni oji kila saa saa. Yenyewe sasa watu wanatakiwa wajue kwamba harusi ipo kweli. Mwana anaoa kweli, amechoka kulala na nguo au ni kwamba anaoa kweli, hamna masiara. Ni tarehe 20 ndoa inafungwa, inafungiwa Karatu na hamna mbili. Kwamba bajeti ni kubwa, kama ulivyouliza bajeti ni gani, bajeti ni kubwa, so watu wanaopendekezwa kusapoti wanaweza kusapoti, ikawa ni ukweli, ni uhakika. Ya ndoa ipo kweli, mwana anaoa kweli na anaoa ni masurprise. Hatuwezi sema direct kwamba ni fulani anaolewa. Watu wanajua mara nyingi Diparato ndio mpenzi wa Kenyonyo, ndio la mama, ndio nani nani, lakini sema tutajua hiyo siku ya ndoa, ndio tutajua ukweli kwamba Dipa ndio anaolewa au ni nani, somebody here, Rihanna. Au sio?
Bajeti yake ni kama kiasi gani?
Bajeti ni kubwa sana, inafika hata milioni 20 na yani ni kubwa. Mpaka sasa hivi hatujakamilisha kabisa kujua ni sema, lakini bajeti ni kubwa, ni kubwa sana.
Tumeona mkuu wa mkoa ni mtu ambaye yuko karibu sana na nyie. Hata Kenyonyo wakati alipokuwa kwenye yale mashindano kusaka mkali wa pikipiki kule Kisongo, alisema wewe umemkimbia. Vipi, umemweleza kwamba unafunga ndoa?
Mimi nimemweleza mkuu kwamba mimi naoa, na hiyo taarifa yeye ameipata. Sio kwamba hajapata. Yeye hiyo taarifa anayo moja kwa moja na ameipata hiyo taarifa kwamba mimi naoa.
Na amesemaje?
Majibu.
Hapo tunasubiri majibu atakayotoa yeye.
Ya, ni kwamba ndoa ipo na watu waamini ndoa ipo na waka confirm kuna nyimbo mpya iko YouTube inaitwa Mapema, Lody Music feat Kizazi OG. Hiyo nyimbo inaitwa Mapema, ni official video imeshatoka kabisa. Hiyo ni kwa ajili ya ndoa. Au unasemaje Kenyonyo?
Kabisa.
Si ndio? Kabisa ni mapema mapema. Ngoma yenyewe ni zamani. Asikujuaga mapenzi hata ila leo nimenasa hapa. Habora tu ningekujua mapema eti za ndani uni wote mie nimeacha. Nimeoza kwake nyaka nyaka, naenda kama malunde sensema eti mapema mapema
mapema mapema mapema mapema, bora hata ningekujua mapema.
Bana. Nyimbo imesha trend, nyimbo yenyewe iko trending, nyimbo ina watu na viewers wa kutosha. Kwa hiyo hatuwezi tengeneza kiki. Kiki. Kiki ya nini? Hamna kitu kama kiki. Yaani kwamba hivyo unataka kusema nini Rasta? Yeah. Maandalizi ya harusi unaweza kuwaambia nini kuhusu maandalizi?
Maandalizi ya harusi tumefanya vizuri mpaka sasa hivi Tuko ukingoni, ila kuna watu walikuwa wanaulizia ulizia mbona sisi tujapata kadi, mbona sisi tujapata kadi, ndio maana tukaamua kutoa hadi kadi online kwamba kwa yote atakayeguswa na kuweza kusupport namba ya WhatsApp namba yetu ya WhatsApp iko pale kwenye kadi, kwenye peji zetu zote zinaweza ambaye atakayewish kutuchangia kitu chochote anaweza akatusupport kwa chochote.
Maana wewe mkuu.
Kwa hiyo mambo yako na iko sawa, na ndio maana tukaachia nyimbo yetu inaitwa Mapema featuring Kizazi OG kwa ajili ya zawadi. Zawadi ya biharusi, zawadi ya la mama. Yeah, tumeweka hapo na sio kiki.
Au
Uhakika.
Hamna kiki kwenye kuvuta jiko.
We hamna Unavuta jiko.
Unavuta jiko au hauvuti? Jiko linavutwa alivutwi?
Jiko linavutwa wewe.
By Vampire Director ni
Kwisha, kwisha, kwisha.
Na si umepewa yani mpaka makusudi, kila kukikucha si unaongeza majuhudi. Kwako nimefika yani mie sijabugi, kwako nimefika yani mie surukuti. Hapo ni uhakika tena mama
walogi wachafu kama bata, cheki wale hawaogi.
Ukitaka tango maana kuletea na ndizi. Weni bahari ruhusu nipige mbizi. Nambie nizimetama nitakuwa chizi. Si unajua kwenye giza mimi napendaga kichizi.